Huwa nazungumza vitu vingi sana, lakini binafsi kitu pekee ambacho huwa na focus nacho sana wakati wa kufanya matangazo ni kuhakikisha kwamba napata traffic ambayo ni quality. Nikizungumzia traffic ambayo ni quality, nazungumzia kupata watu ambao kweli wanaweza wakafanya kitu ambacho nakitaka. Hapa nazungumzia kwa mfano kama nauza product yangu, basi nahakikisha kwamba nafanya kitu ambacho nitapata wale watu ambao kweli watakuja kununua hiyo product au watu ambao kweli watakuja kuwa wateja wangu wa baadaye kwenye hiyo product ambayo naitangaza. Na hicho ndio kitu pekee ambacho huwa na focus nacho sana. Sasa hiki huwezi ukakipata kiurahisi kwa sababu huwa kinaamuliwa na vitu vingi sana. Kitu cha kwanza itaamuliwa na aina ya tangazo ambayo unalifanya. Ukifanya matangazo ya traffic, engagement, sijui hayo matangazo ya awareness, ni matangazo ambayo sio rahisi kupata ile traffic ambayo ni quality for the first time, lakini ukifanya matangazo ya leads, matangazo ya sales ni rahisi sana. Vile vile kupeleka wateja WhatsApp, si profile visit, sio rahisi kupata traffic ambayo ni quality. Tofauti na ukipeleka wateja katika landing page kwenye website au kwenye form, ni rahisi kupata audience ambayo ni quality. Kwa hiyo hichi ndio kitu pekee ambacho wanakiangalia sana. Yaani naweza nikasahau vingine vyote, lakini the way nitakavyompata huyu mteja ambaye ni quality, traffic ambayo ni quality, ndio kitu ambacho wana focus nacho sana, sababu naamini hiki ndio kinachoamua matokeo mazuri, kwa sababu nikipata wateja ambao wako interested ni rahisi kuwashawishi. Nikipata wateja ambao kweli wanaonyesha wanaweza wakataka product yangu, ni rahisi sana kuweza kuwashawishi, tofauti na kukutana na wateja ambao inatakiwa uanze mwanzo wewe. Ni kazi ambayo sio nyepesi, sio rahisi sana. Unaweza kuwa unalaumu matangazo hayafanyi vizuri, kumbe ni watu ambao unawafikia ndio wale ambao sio interested, yaani unafikia traffic ambayo ni less quality kutokana na hizo za kuwapeleka WhatsApp, si kuwapeleka kwenye profile visit, kutumia boost, kufanya matangazo ya engagement. Kwa hiyo lazima uangalie namna kama hiyo. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika DM hapo, nataka, and then mimi nitakusaidia.